Habari mpenzi mtazamaji, kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo niko katika wilaya hii ya Kigamboni ambapo nimeweza kupata bahati ya kuwasili ama kufika katika kata hii ya Kimbiji ambapo nimemfuata ndugu yangu Emmanuel Kakala. Yeye ni mkulima kijana mdogo sana, anatengeneza fedha kwa mfumo wa kulima. Analima nini? Analima kilimo cha nyanya. Tutaweza kumsikiliza ni mbinu zipi ambazo anazozitumia. Mbona watu wengi tunalima nyanya na hatuwezi kufikia na hatujawahi, hatufikii maendeleo? Amewezeshwa na nani? Yote tutapata kupitia kwake. Ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Ningependa wakufahamu tena kwa jina lako, japokuwa nimekutambulisha, huenda nimekutambulisha, labda nimelikatakata jina lako. Jina lako halisi ni nani na hapa upo wapi, unafanya nini?
Kwa jina naitwa Emmanuel Kakala, naishi mtaa wa Mikenge, kata ya Kimbiji, manispaa ya Kigamboni. Ninajishughulisha na kilimo cha nyanya kwa njia ya umwagiliaji. Hili ndio shamba kama unavyoliona. Niliamua kulima nyanya kwa sababu nimeamua kujiajiri mimi mwenyewe, sababu nahitaji nipate fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe pasipo kuajiriwa na mtu. Vile vile naendesha shughuli hii ya kilimo cha nyanya, nimelima shamba lipatao heka 10. Shamba hili ninaligharimikia kwa ajili ya drip, napiga dawa na wafanyakazi wasiopungua 11 ambao nawalipa mshahara kwa mwezi.
Bwana Emmanuel, kwanza hapo hapo kwanza nataka kujua ulianzaanzaje na ulihamasika vipi mpaka ukaamua kuanza kulima?
Katika hamasa yangu ya kilimo niliona kwamba unajua watu wengi huwa wanachukulia kwamba kilimo, mtu anapoingia kwenye kilimo ni mle mtu ambaye amefeli kimaisha, kwamba huyu hana mbinu nyingine. Kumbe kilimo ni biashara. Ni biashara kama kingine, ni biashara kama biashara zingine. Kilimo unaweza ukalima ukapata pesa ndefu tu. Ila kwa kuongea mtu anaweza kafikiri kwamba kilimo si nini, ni dhana potofu. Lakini kilimo ni biashara. Niliamua kulima kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe, kwamba nahitaji nijiajiri pasipo kuajiriwa na mtu. Ndio maana nikaamua kuanza kilimo cha nyanya kama unavyoziona. Nilianza msimu wa mwaka 2019. Nikalima eka 1.
Labda kilikupelekea nini yani mpaka ukaamua kuanza kulima? Ndio ninachokitaka kukifahamu, ili Watanzania nao, kuna watu kama ulivyozungumza mwanzo, kuna watu wanadhana kwamba mimi nimetoka chuo na master zangu ama na degree zangu kibao za kila aina, lakini siwezi kwenda kujishughulisha na kilimo. Labda wewe, kwa nini kilikukuta nini mpaka ukaamua kuja kulima? Ulipotoka chuo ukaamua kulima ama yani, nataka kujua ile kilichokuhamasisha mpaka uamue kulima.
Naam. Kilimo, hamasa yangu kwenye kilimo, nilikuwa na ndoto toka muda kwamba nahitaji nilime. Nahitaji niwe mkulima mkubwa. Sababu Tanzania tuna ardhi yenye rutuba. Hii ardhi ina rutuba sana. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto toka muda. Nilipomaliza form 6 nilikuwa na ndoto kwamba nahitaji nilime. Niwe mkulima mkubwa. Nitalimaje? Nahitaji nilime kilimo cha kisasa. Ardhi ipo, ina rutuba. Kwa nini silime? Hiyo ndio hamasa yangu. Na ndio maana nilipokaa nikatafakari kwamba nahitaji nilime. Nikaamua kuanza na heka 1. Kwamba nahitaji nianze heka 1, nikalime heka 1 nione matunda. Nilipolima heka 1 sikupata matokeo mazuri ambayo ilikuwa ni matokeo size kama kati, nilipata kama laki tano, laki tano, laki sita. Nikasema siwezi kuvunjika moyo. Nahitaji nilime. Mwaka uliofuata niliamua kwenda SUA, chuo kikuu cha Sokoine, kwenda kujifunza short course ya kilimo. Nikapiga short course ya miezi 6. Nikajifunza kilimo kwamba wanalima hivi, wanalima hivi, namna kuhudumia mmea, kwamba unajua kuusoma mmea kwamba huu mmea unaumwa, una maradhi yapi, una maradhi yapi. Maana mmea ukiutazama mtu mwingine anaweza kapita akaangalia mmea, hawezi kujua kwamba unaumwa. Ila kama mimi kwa sababu sasa hivi najua kwamba huu mmea sasa hivi unaumwa.
Kwa hiyo kama huu vipi, unaumwa haumwi?
Huu ni wigo hai, huu sio mmea, huu ni wigo hai.
Huu ni wigo hai.
Hii ni wigo hai. Mmea mche ni ile pale. Huu ni wigo hai unavyouona huu. Hii ni wigo hai kwa ajili ya nyanya. Tunapanda wigo hai kwa ajili ya kuzuia nyanya zisipate nini? Unamzuia mdudu kurukia heka nyingine.
Kwa hiyo ukaenda kusoma kujua mmea huu ni mzima, mmea huu ni
Kwa hiyo nilipoenda kupata kozi kwamba unajua kwamba huu mmea, kujua magonjwa kwamba mmea unaumwaje, unausomaje kwamba unaumwa, na unahitaji utibuje. Nikaenda Sokoine, nikajifunza short course. Nilipomaliza nikarudi tena kwa kishindo. Nikalima tena.
Eka ngapi sasa?
Nikalima eka 2. Nilipolima eka 2 nilikuwa nalima sasa kwa njia ya tillers.
Yani sio drip. Kwa sababu bado nilikuwa sijapata mtaji wa kutosha. Nikalima kwa njia ya terrace, yani ya box. Unamwagilia maji yanatiririka, unafungulia hapa yanajaa, ukishajaa unaruhusu sehemu nyingine. Nilipolima hiyo zana nilipiga piga tena hela kidogo, nilipata kama milioni 8
Ambapo kwa eka ngapi?
Kwa eka 2.
Ambapo wewe binafsi uliwekeza shilingi ngapi mpaka ukapata milioni?
Niliwekeza tena milioni 2 kulingana kwa sababu kulingana na madawa yanapanda, gharama ya mbegu, kwamba nahitaji niende na mbegu nyingine ya kisasa ambayo inaweza kunipa matokeo mazuri.
Tuzungumze eka milioni 6 zote zilikuwa ni faida.
Milioni 6 ilikuwa ni faida. Nilipolima nikaamua sasa kuongeza. Nilipolima hizo eka 2 nikawa nimepata faida. Nikalima milioni 6 hiyo.
Milioni 6.
Nikawa sasa kwamba nahitaji sasa nipanue wigo wa kilimo. Nilime sana. Nitalimaje? Mwaka uliofuata,
Ambao ni mwaka wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu, nikaongeza tena kilimo. Nikapiga pakubwa zaidi. Nilipolima pakubwa, nikaamua tena kulima eka 9. Nilipolima eka 9, nikanunua drip, nikaagizia nchi za nje drip kwa ajili sasa kwamba niwe na nini? Kupunguza matumizi makubwa na wafanyakazi wetu, kwa sababu eka 9 huwezi kumwagilia kwa mkono. Nikaamua kununua drip na kwa ajili ya kulima nikapiga matuta hizo eka 9 nikalima. Mungu si Asumani, kwa sababu unajua unapoamua kuwekeza ujitoe, sio kwamba uwekeze na uwekeze kwa njia ya maneno kwamba nalima, na mwenyewe inabidi uwajibike. Nikawa nashinda shambani na wafanyakazi wenzangu, wafanyakazi wangu nalima, nawapa mshahara, tuendelea kilimo. Mungu si Asumani, nilipata milioni 70 kutoka kwenye hizo eka 9.
Ambapo uliwekeza milioni ngapi sasa hapo kwa eka 9?
Hapo sasa nilipanua wigo, nilitoa si chini ya milioni 13. Kwenye milioni 6 nikabidi tena niongeze zingine balance, ambayo nikawa nimeongeza balance kama milioni 7.
Kwa hiyo zikatumika milioni 13, Ukaja kupata milioni Ambako imepatikana faida zaidi ya milioni 40 na tuseme.
13. 70. Mungu si Asumani. Kwa hiyo baada ya kulima vile ikanitia moyo kwamba kumbe naweza. Kumbe naweza kulima.
Naweza.
Basi mwaka uliofuata nikaamua tena kulima eka 10. Nilipolima eka 10 msimu wa uliopita wa mwaka jana nikalima eka 10. Mungu ni mwema, nikaendelea kuwekeza, nikakata sasa, nikaona kwamba sababu mwaka jana nikawa na upungufu wa nini, nikawa na upungufu msimu uliopita ule, nikawa na upungufu wa miti. Nikaamua kwamba nihitaji niweke miti kwa ajili ya nyasi, fanyaje? Sizianguke chini, kwa sababu zikiwa zimelala chini zinaelemewa na mizigo, zinaoza. Kwa hiyo nikaamua kuinvest si chini ya milioni 50.
Kwenye milioni 70 sasa zile.
Milioni 70.
Ukabidi uwekeze milioni 50 mzima.
Milioni 50.
Hapo unakula, unaishi, ndio hivyo hivyo.
Naishi. Nikaamua sasa kupanua wigo, nikachimba visima vya maji, nikanunua sola, mitambo ya sola, tukaagiza kutoka nchi za nje. Kwa sababu natumia sola na generator kwenye vyanzo vya maji, kama utakapofika utaviona. Nikaamua kulima, nilipolima vile vile tena Mungu si Asumani, nilifanikiwa kushinda tuzo
Tuzo ya nini hiyo?
ya mkulima bora wilaya ya Kigamboni, mkulima bora mkoa wa Dar es Salaam.
Baada ya kuwekeza milioni 50 sasa ulipata milioni ngapi?
Baada ya kuwekeza milioni 50.
Unajua kwa nini nakuuliza hivi?
Naam.
Watanzania wengi wamekuwa na dhana kwamba unapofanya biashara ya kilimo, kilimo huwa hakina faida. Lakini Watanzania mnasikia ushuhuda kutoka kwa Bwana Emmanuel. Amewekeza milioni 2, milioni kadhaa kadhaa mpaka milioni 50. Sasa tunataka tujue baada ya kuwekeza milioni 50, yeye kama yeye alipata milioni ngapi?
Baada ya kuwekeza milioni 50 nilikuja nikapata milioni 120.
120.
120. Kwa sababu nilikuwa nimeshawekeza hela nyingi kwa kuchimba visima, niwe na vyanzo vya maji, niwe na maji ya uhakika, nisitegemee mvua. Yaani kwamba kilimo napohitaji kulima nilime kila wakati, iwe mvua iwe jua.
Sasa Ima, kwa nini nyanya? Kwa nini uliona nyanya ni kilimo ambacho kitabeba maisha yako? Kuna mpunga, kuna vitu ambavyo unajua vinatumika na vitu ambavyo haviharibiki. Nyanya, kwa nini ulifikiria nyanya wakati nyanya tunaona sokoni kikando hivyo tena? Ulifikiria nini sasa kwenye nyanya?
Hapana. Nyanya, ndio maana nyanya sisi wakulima tuna kauli mbiu yetu inaitwa nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa. Kauli Nyanyua, nyanya nyanyasa.
Nyanya? Rudie tena.
Nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa.
Kwa maana gani sasa?
Nyanya, ukilima nyanya, umenunua mbegu bora ya nyanya, ukanunua mbolea, ukawa na wafanyakazi, ukawa na maji ya kutosha, Nyanya lazima kunyanyue. Hata sisi tuliopo Dar es Salaam tunaangalia na ukaribu wa nini wa masoko. So mimi hata kama nikiuza kwa bei ya shilingi 40,000 40 inanilipa.
Kwa nini sasa 40,000 kwa
Tunaangalia na transport kutoka hapa shambani kuipeleka sokoni sehemu husika inanilipa.
Madalali hawakuumizi?
Ah, hapana, madalali hawaniumizi kwa sababu mimi mwenyewe nasimamia, niko bega kwa bega. Nasimamia mimi mwenyewe, sihitaji kwamba nimwamini mtu, naajibika mimi mwenyewe.
Wewe unaniambia nyanya ina faida ya hatari.
Nyanya ina faida kuliko mpunga kulingana na msimu. Kwa sababu gani? Nyanya ukiilima, ukaihudumia vizuri, ukaitunza, unaweza kushangaa unauza kwa kila crate shilingi 70,000.
Kwa kila kile kitenga kile.
Kile kitenga 70,000.
70,000.
Sasa fikiria heka moja inaweza kutolea boksi 200 ikiwa maximum chini 150. Una eka 10 unaweza kutoa tenga ngapi?
Eka moja
inaweza kutoa crate 10, crate 200. Umeihudumia vizuri. Sasa kwa eka 10
Ni kama 2,000 au sio hivyo?
Unaweza kwa calculation kama una mahesabu vizuri, unaweza kufanya calculation. Kwa hiyo nyanya kwanza ni zao pendwa. Kwa sababu gani? Mtu akitaka kupika, anataka kuunga mboga, lazima anunue nyanya.
Sahihi.
Mtu anataka, haijalishi kwamba mtu anapika ugali, anapounga mboga kitu cha kwanza mafuta.
lazima
Kinachofuata kitunguu.
Sasa una lipi la kuambia watu ambao wenye dhana kwamba kilimo cha nyanya wengi wanasema kwamba ni kilimo cha hasara, ni kilimo ambacho, unawaambia nini sasa hawa watu ambao wenye dhana hizi?
Nyanya sio kilimo cha hasara kwa sababu nyanya ni kilimo cha biashara.
Kila biashara ina changamoto zake. Hivi kupitia kazi unaoifanya sasa, changamoto gani kubwa ambazo wewe binafsi unazipata?
Changamoto ambayo unaoipata ni kulingana labda na kwamba mvua inanyesha. Hapo ndio sasa kunakuwa na gharama kidogo, cost kwa ajili ya madawa. Kwa sababu inapokuwa inanyesha mvua huwa kuna ugonjwa unaitwa ukungu. Lazima upige dawa nyingi za kutosha. Lakini hizo changamoto hawezi kuchukua kwamba kwa ajili ya kwamba zikudiscourage, zini discourage. So kila biashara ina changamoto.
Wewe unataka kuniambia nyanya kipindi cha jua ndio inaota vizuri?
Kipindi cha jua nyanya kidogo magonjwa huwa yanapungua. Naona kidogo magonjwa huwa yanapungua. Ila kipindi cha mvua unahitaji umakini. So kuna kila inaponyesha mvua lazima upige dawa. Unakuta dawa zinaenda nyingi.
Kwa changamoto kubwa ni upigaji wa dawa na
upigaji wa na kupambana na maradhi kama kantangaze, kuna
Kuna maradhi yanaitwaje?
Kantangaze.
Mpenzi mtazamaji, umesikia kuna maradhi yanaitwa
Kantangaze.
Kantangaze.
Anaitwa kantangaze, ni hatari sana akiingia shambani. Ni kantangaze kweli.
Eh?
Ni kantangaze.
Kivipi mfano?
Yule mdudu akiingia shambani ukizembea, ni kantangaze kweli. Akishaing'ata hiyo nyanya ni kantangaze. Huwa kumtoa ni sio rahisi.
Sio rahisi.
Lazima upambane haswa.
Mapema.
Lazima umwahi mapema, upige dawa tofauti tofauti.
Kwa kuwa uko manispaa hii ya Kigamboni, umeweza kuzungumzia changamoto ambazo umezipata, ni hizo tu?
Changamoto nilizozipata ni upande wa nini dawa, lakini kwa upande wa manispaa mimi naishukuru manispaa ya Kigamboni.
Dawa Soko vipi?
Soko naishukuru manispaa bado inatengenezea kuhusu swala la TanTrade. Kushikana manispaa ndio maana tumeweza kupata nini? TanTrade.
Au manispaa kwanza, tuje kwanza kwa upande wako, kwa sababu uko manispaa ya Kigamboni na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inaelekeza watu kama nyinyi muweze kusaidiwa, muweze kupewa nguvu. Na tunakumbuka waziri wa kilimo kipindi bajeti ya kilimo inapita iliweza kuzungumzia nyinyi vijana ni namna gani vijana wanaofanya biashara za kilimo wawezeshwe na wapewe kipaumbele. Sasa wewe kupitia manispaa hii ya Kigamboni umepewa kipaumbele cha aina gani na umekusaidia nini hii manispaa ya Kigamboni kupitia ofisi ya mkurugenzi?
Kwanza kupitia manispaa ya Kigamboni namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa nchi. Ameweza kuniwezesha mimi kama kijana kujiajiri na kujiamini kwamba na mimi naweza kupitia mfuko wa 10% kupitia na waziri wake wa kilimo. Tunamuona kwenye vyombo vya habari waziri wa kilimo Bashe anatupambania mbolea ya ruzuku tunaweza kupata. Na vivyo tunapata mfuko wa 10% kuhusu sisi vijana ambao ni 4 4 2 tumeweza kupata. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ninamshukuru Kwa moyo wangu wa dhati na kunitia moyo kwamba na mimi naweza kulima, naweza kujiajiri mimi mwenyewe pasipo kutegemea ajira. Hata hii ni ajira, si lazima niajiriwe na serikali. Hapa sasa hivi naweza kujiajiri na nimejiajiri na ninaajiri watu. Kwa hiyo namshukuru sana kupitia manispaa ya Kigamboni, idara ya mkurugenzi, idara ya kilimo, nipo nao bega kwa bega. Kwanza wanazidi kunipa elimu, utaalamu na mafunzo mbalimbali namna ya kuhudumia kilimo. Ninawashukuru sana. Na ni vile vile nimeweza kupata mfuko wa asilimia 10 kupitia halmashauri.
Ambapo ulikupa milioni ngapi?
Nimepewa milioni 25.
Milioni 25.
Na
ulikuwa na uhitaji wa kupewa ama?
Nilikuwa na uhitaji wa kupewa. Kwa sababu na mimi ni kijana ambaye sijafikisha miaka 25, 35. Hata leo nahitaji nipewe zingine kama zinawezekana, kwa sababu nahitaji nipanue wigo. Nina mipango mikubwa sana. Na mpango nije nijenge kiwanda cha kusindika tomato. Kufikia hata kama nitakapouza hizi nyanya, nahitaji nijenge kiwanda cha tomato ndani ya hili eneo.
Na kwa makisio tu, kwa mwaka unaingiza bilioni ngapi?
Kwa makisio labda ninaweza kuingiza milioni 200.
Milioni bilioni.
Milioni 200, hapana, bilioni sijafika. Bado sijafika kule kwenye bilioni. Labda Mungu akijalia ya mwaka huu. Sijafika kwenye bilioni.
Na kwa mwaka unalima misimu mingapi?
Kwa mwaka nalima misimu mitatu.
Mitatu. Tuzungumze msimu wa kwanza milioni 120, msimu wa pili 120, msimu wa tatu 120.
Inategemea, Inaweza ikategemea, inaweza kashangaa nikapata zaidi msimu kila msimu.
360.
Kwa mfano
Tuzungumze, unaweza ukatokea msimu ukapata milioni 500, Inategemea.
hata mia Na ndio maana nyanya nyanyua, nyanya nyanyasa.
Na umri wako ni umri gani?
Nina miaka 32.
Miaka 32. Ambapo kwa mwezi
Nimezaliwa 1991.
Kwa miezi mitatu una uwezo wa kutengeneza milioni 120.
Inawezekana.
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 Huyu anaitwa Bwana Emmanuel. Ni namna gani kijana alivyojituma? Watu wengi tunasema ajira hakuna. Mimi nasema si kweli. Ajira ipo. Ajira ipo vipi? Si lazima uajiriwe. Kujiajiri ni ajira moja tosha sana. Tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, daktari mwenyewe, mwenye nchi wake, mwenye nchi yake, mwenye wananchi wake, mwenye kuongoza sukani ya Tanzania, jinsi alivyoweza kumwezesha kijana kama huyu kupata milioni 20 kwa ajili ya kuweza kuendeleza mradi wake. Na wewe unasema serikali haitoi pesa, hebu jaribu wekeza, nenda kaombe mkopo uone kama serikali itakunyima, na endapo itakunyima basi tutafute, tutakutembelea, maana unaweza ukatupigia hata kwa simu yetu ili kumfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba kuna baadhi ya halmashauri hazitoi mikopo, lakini mimi nina imani halmashauri zote zimekuwa zikitoa mikopo asilimia 100. Kama umekosa mkopo wa asilimia 10, piga simu namba 0773 79 52 15. Narudia tena, kama umekosa mikopo ya asilimia 10, tunakufikia na tutakufikia muda wote. Piga simu namba 0773 79 52 15. Jina naitwa Ahmed Kombo, niseme.